Mimi naitwa Icon Diga the Future na hii hapa inaitwa The Icon Global Podcast. Huyu hapa anafahamika kama Bani. Bani, mambo vipi?
Safi, niambie.
Kama kaa.
Fresh.
Hongera kwanza kwa performance kali sana. Wewe unatumia muda gani kuandaa performance kama hii?
Inategemea na ukubwa wa show.
Hauhitaji dancers kabisa.
Nahitaji dancers, ila sasa inategemea na show, nani mpangilio na namna tunavyotaka iwe.
Mpangilio wa show. Sasa turudi kwenye muziki wako. Huwa ni kitu gani ukiamka asubuhi, ukiingia Instagram, ni comment gani waga unachukia sana kukutana nayo kuhusiana na muziki wako?
Siko Instagram, sina Instagram. Instagram nimeweka kwa nanili nani management ina manage. Kwa hiyo hata sijui kuhusu comments, lakini kuna comments za aina mbalimbali, si unajua eh? Kwa hiyo kila mtu atatoa la kwake mahali popote pale utakapoenda, kila mmoja atakuwa na idea ya kwake mwenyewe. Hamna kila mtu atasema ndio na sio kila mtu atasema hapana. Kwa hiyo of course comments za hapana kwa binadamu tu wa kawaida ndo zinazoboa. Matusi ama hapana zinakuwa zinaboa sana. Lakini mwisho wa siku you have to be positive.
Actually, Bani ni mtu wa wapi?
Mi na kwetu ni pengi sana na sehemu nyingi ambapo ni kwetu. Nina Musoma ni kwetu. Yes, Mwanza ni kwetu. Songea ni kwetu.
Umeachia EP yako sasa hivi inaitwa Bani Vibes. Na moja kati ya ngoma ambayo imeenda viral sana ni ngoma ya Vibe. Ilikutumia muda gani kuandika mashairi kama yale na watu kuyapokea kwa ukubwa ule?
Ngoma siku zote, ngoma nzuri, ngoma kali, haichukuagi muda wala kuumiza kichwa. Umeelewa eh? Unasikia beats, unaweka melody, unaweka nani lyrics and then kila it's just vibe. It's just vibing, it's a vibe.
Lakini watoto wa kike kwenye game hatupendani kabisa. Kuna ukweli katika hilo?
Wanawake tumeumbwa kutopendana. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Wanawake tumeumbwa kutopendana. Yaani hiyo ni nature. Unaona ni nature kwa sababu yani tukianza hiyo mada sasa hivi hatutamaliza, lakini ni nature yetu. Lakini kuna wale ambao tunapenda kupeana support pia. Kwa hiyo wapo wanaopenda kupeana support na ambao hawachukiani, lakini kuna wale ambao pia wanachukiana.
Tumemwona Yammy amesajiliwa na The African Princess. Wewe waga unaichukuliaje hiyo? Unatamani kuwa kwenye management ya msanii, yani msanii akumanage tofauti na the way anavyokumanage mwanetu Nelly pale? Unatamani siku moja kama msanii akumanage au mtoto wa kike mwenzako kama Nandy anavyojaribu kuwa manage, ameanzisha lebo na manage wasanii wengine. Unatamani siku moja uje umenejiwe na msanii?
Kwanza kabisa Nelly mwenyewe msanii.
Ulifahamu
Nelly msanii, ile kukaa nyuma ya mic na kuongea na watu usiowaona, hiyo ni sanaa kiukweli. Alafu Yammy simfahamu kwa ukaribu, sawa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba najisikia vibaya ama natamani kuwa kama yeye. Kila mmoja na njia zake na sijui yeye amepitaje ama ndo njia aliyobarikiwa kufika pale.
wewe ina push muziki wako?
Kiki ni sehemu ya muziki, ni sehemu ya vitu vingi. Kiki tunaita stunt.
Kwa tumtegemee.
Wewe tulia kwanza na kujibu.
Kutegemee.
Ehe. Kiki tunaita stunt, ila sisi tumezoea kuita kiki. Professionally ipo. Yaani kama utataka kuitumia utaitumia, lakini kuna wale ambao wanachagua kutoitumia, lakini muziki pia unaenda. Sijui mbeleni itakuwaje, lakini inawezekana tukatumia ama tusitumie kiki, lakini muziki ukitumia kiki, kama inaweza ni kina Harmonize si wanatumia kiki, kwani hawaendi? Kwa hiyo it's just a choice, japokuwa inawakera wengine, wengine wataiona sawa, lakini mwisho wa siku unachagua show ipi utoe ili upate business.
Bana, ilikuwa the big time kwako. Asante sana.
Asante pia.
Waambie chochote wana The Icon Podcast wanaokutazama.
Nawapenda na tuendelee kusapotiana. Instagram ipo ila ya kazi. Zote zinaitwa officialbannytz. Wanaweza waka search waka updated.
Ilikuwa wakati mzuri sana na Bani TZ. Design kama tumemalizana naye. Ilikuwa big time kwako pia Bani. Tano hii hapa. Hii hapa ni The Icon Global Podcast. Mimi naitwa Diga the Future. Till next time, ciao baby.